Tukio la ajali ya ndege ya shirika la Precisionair iliyotumbukia katika mto Kagera baada ya kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba limesababisha majonzi makubwa kwa taifa. Mwenyekiti wa asasi isiyo ya kiserikali ya Ushiriki Tanzania, Bwana Israel Ilunde, amesema amesikitishwa na tukio hilo na kuitaka serikali kujiandaa mapema kukabiliana na majanga yanayoweza kutokea.
Mwenyekiti wa mtandao wa Ushiriki Tanzania na pia mkurugenzi wa YPC hapa Kibaha. Kwa kweli tunasikitika pia na sisi tumepokea taarifa hizi ngumu na za kushtua za ajali ya ndege ambayo ilitokea huko Kagera katika ziwa Victoria, ambapo kwa bahati mbaya sana tumepoteza wanaharakati wenzetu, wafanyakazi wa NGOs, lakini pia tumepoteza ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Binafsi hata mimi pia amepotea shemeji yangu ambaye alikuwa anaenda kutambulishwa ukweni kwao, Dadanet. Na jambo hili limetushtua sana, na tunapenda kuwapa pole Watanzania wote, wafiwa wote, na hata pia tunawapa pole wale ambao wamepata majeraha makubwa. Basi Mwenyezi Mungu awasaidie ili wapone haraka, warejee katika majukumu yao. Sisi tunapenda pia kumpongeza rubani, pamoja na kwamba tumesikia naye amepoteza maisha, lakini amestahili kupongezwa kwa sababu alipogundua ndege inapata hitilafu kubwa na uwezekano wa kutua ni ngumu, aliielekeza kwenye maji, ambao hivyo ni viwango vya kimataifa, na ameokoa roho za watu wengi. Penginevyo ndege ile nahisi ingetua katika runway ama ile njia ya kukimbilia, kwa vyovyote vile pengine tusingepata mtu, lakini alijitahidi, na Mwenyezi Mungu pia awaweke mahali pema peponi, yeye rubani pamoja na wote ambao wamepoteza maisha. Tunawapongeza pia wananchi wa Kagera, hasa waliokuwepo pale Bukoba, pale wavuvi, lakini pia tunawapongeza wananchi, abiria wengine waliokuwa wanasubiri kusafiri, wote walichukua hatua wakaingia ziwani kusaidia kuokoa watu waliokuwa kwenye ndege, lakini pia wamesaidia kuokoa miili ya wale ambao wamepoteza maisha. Iweze kuimarisha mfuko wake wa maafa kwa kununua vifaa vya kutosha na kuvihakikisha vinafanya kazi mwaka mzima. Wale ambao wanaajiriwa kutumia vifaa kwa ajili ya uokoaji wawepo mwaka mzima. Tabia kama ile ile ya majeshi yetu huwa yapo, hata kama hamna vita, yanalipwa kwa ajili ya kulinda nchi. Naelewa? Kwa hiyo tunahitaji pia watu wanaotumia vifaa vya uokoaji wawepo. Yaani kwa mfano ilipotokea lile jambo, tulitamani kwamba tuone baadhi ya mashine zikitembea kutoka upande mmoja kwenda upande wa ambapo tukio lipo, kuliko ambapo tumeona wananchi wamehangaika na zana duni, wametumia kamba, wametumia nguvu zao, wanajipanga kwenye maji kuokoa. Nilikuwa nafikiri kwamba pengine ingekuwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunashauri kwamba serikali yetu pamoja na nia nzuri na juhudi kubwa iongeze bidii kuweza kuongeza vifaa vya uokoaji hasa kwenye maeneo kama hayo, na tunafikiri kwamba kama inawezekana basi kiwanja kile kitafutiwe sehemu nyingine, isiwe karibu sana na ziwani, ili pengine patakuwa na usalama mkubwa kuliko ilivyo sasa hivi. Kupumzika kwa amani wenzetu waliopoteza maisha, na niwape tena pole Watanzania wote na hasa pia na wakwe zangu na familia za wafanyakazi wa ndege ambao pia wamepoteza maisha. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, na tushirikiane kuwaombea ndugu walioachwa, tuwaungane nao kuwatia moyo ili pasipwaye katika maisha yao. Wale ambao walikuwa wanasomesha basi watoto wasome, wale ambao wameachwa kama wajane ama wagane basi familia zao ziendelee, na Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia. Asante sana.
Huyo ni mwenyekiti wa Ushiriki Tanzania Bwana Israel Ilunde alipokuwa akielezea hisia zake kuhusiana na ajali iliyotokea mjini Bukoba.